Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Gwata atasaidiwa na Mohamed Doro, Anthony Ruta pamoja na Sakwe Tulia. Bwana, niwakumbushe tu wanangu kuendelea kubeti na PMBet. Bwana, wanaobeti na PMBet ni tofauti na huko kwingine ambako mnakuwa mnazurura. Naweza nikasema kuzurura kwa sababu hakuna faida mnayopata ikilinganishwa na wale ambao wanabeti na PMBet. Kwa nini? Kwa sababu kupitia PMBet, bwana, licha ya kushinda kile unachoshinda, lakini kuna zawadi mbalimbali. Kila siku kuna watu watano wanaondoka na shilingi 200,000 kila mmoja. Lakini vile vile watu 20 wanaondoka na shilingi 100,000 hii ni kila siku. Kwa hiyo jisajili na pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Tayari Mzee Emmanuel Mrundwa, refari wa kimataifa, yuko ndani ya ring hivi sasa. Ni muda wa kuwaleta mabondia. Nikianza na bondia huyo ambaye ana uzito wa kilo 62 akiwa anatokea Vingunguti Boxing Club chini ya kocha Musa Kibali. Amecheza mapambano manne, pambano moja ameshinda, mawili amepoteza na moja ametoka sare, akiwakilisha pande za Vingunguti kutokea red corner. This is none other than Peter Damian.
Fight ya 10 ndio hii hapa, episode ya 10 ya PMBet Ngumi Kitaa. Fight ya 10 ya PMBet Ngumi Kitaa, episode ya 10. Kijichi, ukumbi ukiwa ni NK, sisi tukiwa ni PMTV, tukipewa power kubwa ama supporting power kutoka kwa PMBet ambao wao ndo wanasimamia kila kitu unachokiona hapa kwa
Bwana tayari Peter Damian yuko kwenye ring yeye. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Nakwambia wanajusi. Nakubali mwanangu. Bwana, yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyu ambaye anatokea JKT Boxing Gym chini ya kocha Makongoro Nyerere, akiwakilisha watoto wa nyumbani Kijichi, kutokea Blue Corner, Shaban Mganda.
fight yetu ya 10, kama nilivyoweza kuambia, kama unavyosikia chips zinakaangwa, mtoto wa Kijichi amepokelewa kwa heshima na wanakijichi wenzake.
Hapo refari wa kimataifa Mrundwa.
Shaban Mganda huyu.
Raundi ngapi? Raundi ngapi imesaini? Pambano ni round 4. Round ya kwanza, seconds out of the ring.
Pambano la round 4 kati ya Peter Damian dhidi ya Shabani Mganda, mtoto wa Kijichi. Na kama ulivyoweza kusikia hilo shangwe, nderemo na vifijo vya kumpokea mwana Kijichi mwenzao ambaye ni Shaban Mganda.
Wasaidizi, wasaidizi. Kumaliza kapini.
Babu. Fight ndio hiyo imeanza, fight yetu ya 10 usiku huu.
Fight ambayo inawakutanisha Peter Damian dhidi ya Shabani Mganda, fight ambayo imeanza kuanzia raundi ya kwanza. Watu wanaamua kupigana kuanzia raundi ya kwanza, watu wanaamua kuoneshana ubaya kuanzia raundi ya kwanza. Munir Nader,
Naam.
raundi ya kwanza mara nyingi watu wanatumia kusomana lakini hawa wameamua kubox kuanzia raundi ya kwanza.
Ya, sahihi sana. Ni makosa au naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikamuingiza kwenye hatari zaidi Shabani Mganda. Ni pambano la kwanza katika professional boxing, ilihitajika kwanza atulize pressure, lakini pia aweze kufikiria mikakati ya mpinzani wake. Ukiangalia katika raundi ya kwanza jinsi alivyokuwa anaenda katika kushambulia, inaonekana kwamba ana ile pupa, yani pressure kitu sasa inaweza ikamuingiza katika hatari. Kwa upande wa Damian kweli ana fight tatu, lakini kwamba bado ni mgeni katika professional, lakini kidogo yeye ana uzoefu tayari, kashashinda, kashapoteza, kasha feel kila kitu, ushindi anaanza kupoteza. Umeona? Ndio kitu ambacho nilitaka kuzungumzia. Shabani ana pressure zaidi, anataka kufanya vitu vingi. Hii kitu inaweza kumwasili. Inahitajika kwanza atulize pressure, amsome mpinzani wake, ajue mkakati wake, ndipo aweze kupanga mashambulizi yake katika raundi hii na raundi inayokuja. Kwa hiyo anachokifanya Shabani Mganda kupeleka pupa mashambulizi inaweza kumuingiza katika hatari zaidi dhidi ya mpinzani wake Peter Damian ambaye tayari ana uzoefu katika professional boxing kumzidi yeye.
Inawezekana shangwe la mashabiki na yeye kuwa nyumbani inampa influence ya yeye kufanya haya ambayo anayafanya.
Ya kabisa, anahitaji kuonesha kitu zaidi na kuonesha mashabiki wake ni kitu gani alichojaliwa au ni kitu gani anahitaji kufanya kumzidi mpinzani wake. Mashabiki nao wanamwadaa. Sasa usicheze na fikra za mashabiki, tumia mikakati na umsikilize, unawasikiliza masekendo wako kati ya kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya.
Oh! Oho! Peter Damian kwa sekunde zisizopungua 5 alikuwa in no man's land, alikuwa katikati ya duniani na sehemu ambayo sio duniani. Inawezekana ikawa akhera, inawezekana ikawa peponi, na aliyempeleka huko si mwingine ni Shabani Mganda, mtoto kutoka Kijichi. Combination punches kwenda kwenye kichwa cha Peter Damian zilimpeleka chini Peter Damian. Shabani Mganda, mtoto wa Kijichi, anainua shangwe kwa mashabiki zake ambao wamejitokeza kwa wengi. Picha mjongeo hizo unavyoweza kuziona hapo. Peter Damian akienda chini taratibu kama kiloba. Alianza na body punches, piga piga kidevu right hook, tena tena kidevu, jaribu tena na kushoto. Peter Damian kama mzigo wa simenti anaanguka.
Nikisema PMBet ngumi kitaa, mnaitikia rasmi kubali. PMBet ngumi kitaa! PMBet ngumi kitaa! PMBet ngumi kitaa! Bwana wanangu wa Kijichi, naona shangwe la kutosha. Bwana, kama wote mlivyoshuhudia, lilikuwa ni pambano ambalo limemalizika katika raundi ya kwanza dakika ya pili sekunde ya 10 na
Peter Damian anaonyeshwa kuto kuridhishwa na maamuzi ambayo ameyafanya referee. Anaonekana bado anaamini fight ilistahili kuendelea. Hii ni mtazamo wake yeye, lakini mtazamo wa referee, yeye amemaliza pambano kwenye round ya kwanza. Anachokidai Peter Damian kina usahihi ndani yake kwamba fight itakiwa kuendelea.
Kwa upande wa referee aliamua kufanya maamuzi kutokana na kile alichokiona. Alianza kwa hesabu, lakini kabla ya kufika hesabu ya 8 alivyomwangalia Peter Damian kwa upande wa Emmanuel Mlunda akajiridhisha kwamba Peter Damian hawezi kuendelea na fight, ndio maana akaamua kumaliza pambano. Lakini hesabu ya 8 haikuweza kufika, ila ilikuwa ni maamuzi ya jaji mwenyewe binafsi kujiridhisha kwamba Peter Damian kwamba hawezi kuendelea tena na fight.
Bwana mshindi ni
PMBET Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.